Eyo, hali gani mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media, leo tuko na mgeni wetu mahali hapa, na kama ambavyo unamuona yeye mwenyewe anajitambulisha na amevaa utambulisho kabisa, ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. As we all know, siku ya jana kulikuwa kuna issue ambayo imetrend sana ikimhusisha Engineer Hersi kuweza kuondolewa pale kwenye kiti chake kutokana na mamlaka the way ambavyo imeweza kutoa tamko kwa maana ya mahakama kufuatia kile ambacho kinafahamika kama kubatilisha katiba ambayo kesi hiyo iliweza kupelekwa na mtu mzima Mzee Magoma yeye pamoja na wenzake. Sasa tunaye mwana Simba shabiki kindakindaki atazungumzia kila kitu na vitu tofauti tofauti kama hivyo. Usikae mbali na sisi. Eh bana, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Salama. Kwa mtu ambaye akufahamu ndo anakuona kwa mara ya kwanza this time around kupitia Elly Media, unafahamika kama nani?
Ninafahamika kama Hassani Mohamed, ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Simba Sports Club.
Sawa, najua wana Simba pamoja na wanayanga wanakusubiria waweze kuwatemea madini kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye vituo tofauti tofauti vya television pamoja na radio ukifanya uchambuzi na vitu fulani kaa hizo, lakini ukichambua Simba pamoja na Yanga kwa mapana zaidi. Eh bana, kwa upande wenu nyie wana Simba, hii issue mmeipokea vipi, issue ya Engineer Hersi kuamriwa na mahakama kwamba aweze kuvua urais?
Kwanza ninaweza kusema swala la engineer, sisi kama wana Simba na specifically mimi kama mwanashabiki mkubwa wa Simba, ninaweza nikawa nimelichukua kwa pande mbili.
Ndio. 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 Ndio.
Kwanza ni upande wa kishabiki, lakini pia kwenye la pili ni pia upande wa football wise kwa nchi kama Tanzania.
Acha. Asante. Tuanze na hiyo ya kishabiki, imekaa vipi?
Ninapomaanisha kishabiki, siku zote tunajua kwamba adui yako unapaswa kumwombea njaa.
Ndio. Ndio.
Na mara nyingi vilabu vingi vya Tanzania ukishaona inaanza migogoro ya kiuongozi, kadri siku zinazidi kujongea ni lazima ujue hata ile migogoro itaathiri utendaji wa timu.
Ndio. Ndio.
Na ndio kitu ambacho sisi kama wanasimba kwa sasa, kwa sababu tumeshaona Yanga chini ya engineer imekuwa ni timu ambayo iko very strong, very organized, ni tishio, wachezaji bora wanasajiliwa, maamuzi magumu yanafanyika kwa wale hata wachezaji bora.
Imekuwa ni tishio kidogo.
Ukiangalia mfano engineer aliweza kumwachia Fiston Kalala Mayele, ameweza kumwachia Yannick Bangala, ameweza kumwachia Juma Shabani, na hatimu haijatetereka.
Ndio.
Unaangalia kabisa anaondoka Juma Shabani, anakuja Yao Kouassi Attohoula, anaondoka Fiston Kalala Mayele, ingawa kiuhalisia hawakupata replacement ya Central 9, lakini unaona ana step up Aziz Ki anakuja anakuwa key player wa timu.
Ndio. Ndio.
Kipindi ambacho Mayele alipokuwa kwenye timu Aziz Ki alikuwemo, hakuwa anafanya kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kishabiki tunatamani kweli engineer aweze kustep, kwa sababu mimi naamini msingi mkubwa sasa hivi wa Yanga ni Engineer Hersi Said kiuhalisia, na huwezi kupinga kuhusu hilo.
Ndio. Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Uki flashback miaka michache nyuma, mitatu nyuma iliyopita, Yanga ilipokuwa bila engineer, kipindi ipo chini ya mwenyekiti Mshindo Msolla, ilikuwa ni timu ambayo actually sio timu ya kuitarajia kwamba itakupa chochote.
Ndio. Ndio.
Nitakukumbusha Yanga chini ya Mshindo Msolla ilishawahi kusajili mtu kama Mrisho Hassan Ngassa ambaye alikuwa ni retired material, yani ni mtu ambaye tayari alishakuwa ameretire,
Ndio. Wadau wanasema anakuja kula mafao.
anakuja kula mafao. And by the way, Ngassa alikuwa anajitolea kucheza bure kwa sababu tu ya mapenzi yake na Yanga.
Ndio.
Nikukumbushe pia Yanga ishamsajili mtu anaitwa Haruna Moshi Boban ambaye kihistoria ya mpira tayari ni mtu ashafutika kwenye mpira.
Okay.
Sasa ukijaribu kuangalia huku alipokuwa Yanga na walipo sasa hivi, wewe kama mwana Simba ukiangalia na kipindi ambacho sisi tumepitia miaka mitatu hii, hakuna ubingwa wowote, hakuna taji lolote ambalo tumelishinda.
Ndio. Ndio.
Kiuhalisia tunatamani Engineer Hersi aondoke pale Yanga kwa sababu amekuwa akitutesa sana.
Kwa sababu amekuwa anawatesa kwa namna moja ama nyingine.
Na hatujawahi kufungwa goli 7 na Yanga within a season, lakini last season imekuwa hivyo na ni nguvu kubwa sana.
Ndio.
Huwezi, yani katika mafanikio yote ambayo Yanga wameyapata, huwezi kuacha kusema nguvu kubwa ambayo ameifanya Engineer Hersi Said.
Naelewa ambacho nakisema, sio tu goli saba, goli saba na bango juu. Eh bana, sasa post ya Oscar Oscar inakwambia Simba hatimaye mmeweza kuchukua Magoma Cup. Kwa upande wako umeichukulia vipi? Kwa upande wa mtu mzima Oscar Oscar, post yake.
Tunamfahamu Oscar Oscar.
Ndio.
Oscar Oscar huwa tunasema kwamba kichaa huwa anachekesha kama sio ndugu yako.
Ndio.
Oscar Oscar akisema kitu ambacho huwa hakikuhusu wewe na timu yako huwa kinafurahisha sana, lakini akisema kitu ambacho kinahusu timu yako huwa kinauma.
Ndio.
And actually ni sahihi kwa sababu kwa sasa hivi mashabiki wenye furaha zaidi ni mashabiki wa Simba. Hakuna kombe tulilochukua, lakini tuna furaha tu kwa sababu tumesikia Engineer Hersi anataka kuondoka Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo Oscar Oscar yuko sahihi.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini tunajua kwa sababu uwepo wa Engineer Hersi Yanga utaendelea kutufanya tuendelee kuteseka.
Ndio.
Na by the way, next season wakati tunazungumzia mafanikio last season tunaweza tukasema kwamba tulifanikiwa kuchukua Magoma Cup peke yake, kama hatutakuwa tumejipanga serious kabisa.
Sawa sawa, umemsikia Bwana Hassani Mohamed kile ambacho amekizungumzia kuhusiana na issue ambayo inazidi kutrend this time around ikihusisha Young Africans pamoja na mgogoro ambao wameingia pamoja na wale wazee. E bana, ulisema kwamba unalichambua katika pande kuu mbili, ambapo ulisema pande ya kwanza ya kishabiki, pande ya pili ya uhalisia. Hebu tuende kwenye uhalisia mzee.
Kiuhalisia unapozungumzia Simba na Yanga unazungumzia icon za nchi.
Ndio.
Yaani kwa sasa hivi yawezekana vivutio vyote ambavyo viko Tanzania kuna watu hawavijui kama ambao wanaijua Simba na Yanga.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kufanya bora kwa Yanga kwa nchi kama ya Tanzania kunaifanya nchi iendelee kuonekana zaidi. Leo hii tunaona Yanga leo wameondoka, wameenda South Africa kushiriki mashindano ya Mpumalanga Cup ambayo wanakutana na timu kutoka Ujerumani, Augsburg.
Yeah.
That's a platform ambayo kama Yanga kipindi kile si wa undermine wakina Ngasa, si wa undermine wakina Haruna Moshi, si wa undermine wakina Makame, si wa undermine wakina marehemu Ali Sonso, lakini haikuwa Yanga ambayo kwanza tu hata compete na timu za ndani ilikuwa haiwezi.
Ndio. Ndio. Mchoni.
Isingeweza kupata platform kwenda kushiriki mashindano makubwa kama haya, kucheza na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo
Vipi ile Yanga ya kampa kampa tena?
actually tunazungumzia sasa Yanga ambayo ilikuwa chini ya mikono ya marehemu Yusuf Manji.
Ndio.
Huko tunaweza tukapaacha, lakini kwa sababu tunamzungumzia Engineer Hersi, naweza kusema kuondoka kwa Engineer Hersi pale Yanga itakuwa ni pigo sana kwa mpira wa Tanzania. Sababu tujaribu tu kuchukua uhalisia. Leo hii tukabakia na ligi ambayo ina super power mmoja, tuseme Engineer Hersi ameondoka, Yanga ikashindwa kupata perfect replacement ya Engineer Hersi. Tuna maana tunarudi kule kwenye one horse league ambayo itakuwa ni ya mtu mmoja ambaye ni Simba. Actually Azam anaweza akacompete, lakini hatuwezi kumweka katika ile ligi ambayo tunasema kwamba ni Simba na Yanga. Nini kitatokea? Ukiangalia accumulation ya wachezaji wengi wa Yanga ni wachezaji ambao wanatoka mataifa makubwa. Nakupa mfano.
Ndio.
Leo hii Tanzania inatoa mchezaji ambaye anaenda kuanza first 11 timu ya taifa kubwa kama Mali. Namzungumzia Djigui Diarra.
Ndio.
Sasa unapofanya Yanga inashindwa kuwa na uongozi imara, maana
Hata Aziz Ki pia ni moja kati ya mtu tegemezi kwenye timu.
yake tunaanza sasa kupoteza quality player kama hao, kwa sababu Diarra hawezi kushiriki timu ambayo haina uongozi mzuri, management ya finance haipo sawa, haicompete kwa ajili ya makombe, sio mtu ambaye anakuja kucheza ligi tu kwa sababu ya kuingiza kipato.
Ndio. Ndio.
Mostly tumeona Prince Dube mfano halisi, alikuwa anacheza Azam, analipwa vizuri, lakini mwisho wa siku as a player kulipwa peke yake haitoshi.
Ndio. Wadau wanaita kunyanyua kwapa.
Yaani kucheza tu peke yake kulipwa pesa, mwisho wa siku tutakuja kukuhukumu umecheza Tanzania miaka mingapi, umeondoka na nini ambacho kimekutambulisha kuondoka Tanzania.
Ndio.
Kuondoka na pesa haikutambulishi. Lakini at least leo hii Kibwana Shomari kacheza miaka michache Yanga, Clement Mzize kacheza miaka michache Yanga, ana medali ya CAF Confederation Cup. Haya, umweke kwenye ranki moja mtu kama Clatous Chota Chama, mchezaji mkubwa sana kutokea kwenye nchi yetu, lakini hana. Kwa hiyo unaona sasa the difference kwamba Chama na ukubwa wake na mafanikio yake na ubora wake, ukimweka kwenye renki moja na mtu kama Dennis Nkane, anazidiwa na Nkane kwa sababu tu Nkane ana medali ya CAF Champions Confederation Cup.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutampoteza Diarra, tutampoteza Stephane Aziz Ki Burkina Faso, anaanza kikosi cha kwanza, hata kama aanze anapata dakika, anaitwa. Utazungumzia mchezaji kama Kennedy Musonda, timu ya taifa ya Zambia anacheza. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni nadra sana kupata national team material player kutoka katika mataifa haya ya North Africa huko, utazungumzia West Africa. Ilikuwa ni rahisi kupata wachezaji kutoka Burundi, Kenya, kwa sababu ilikuwa ni nchi ambazo tunalingana nazo, lakini superpower kama Ivory Coast, tunazungumzia Pacome Zouzoua aliitwa kwenye provisional squad kwa ajili ya AFCON.
Ndio. Ndio.
Sasa uondokaji wa Engineer Hersi Yanga, maana yake utafanya na wakina Pacome tuwakose, wakina Stefano, kwa sababu hata ukisema akibakia Simba hawezi kuwachukua tena wote wakawepo Simba wote. Maana yake ni lazima tutawakosa, kwa sababu limit ni watu 12 tu.
Of course. Okay.
Yanga ina wachezaji 12 wa kigeni, maana yake akiondoka Engineer, uongozi ukapuvurutika, maana yake tunaenda kukosa quality ambayo tulikuwa tunaitarajia kwenye ligi yetu kwa sasa.
Ndio. Ni kweli. Sasa umezungumzia mambo tofauti tofauti na kushukuru sana kwa uchambuzi wako mzuri, lakini pia kunayo issue ambayo inazidi kutrend sana. Inasemekana kwamba kesi hii, kwanza kesi hii imeamliwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, si ndio?
Ndio.
Inasemekana kwamba kesi za kimpira hazitakiwi kufika Katika hizi mahakama za nchi. We kama mchambuzi wa masuala ya kimchezo na mtaalamu, unahisi ni matatizo gani yanaweza kaikuta Young Africans pamoja na soka kwa ujumla hapa Bongo?
Kwanza kisheria, hata mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiangalia mfumo wake, bali lake ni kwamba hatuna kitengo ambacho kinahusiana na makosa ya kimichezo. Sasa kwa FIFA actually wanazuia makosa ambayo ni typically ya kimichezo yanahusiana na michezo kuhusishwa na mahakama za kiserikali. Mfano, tutachukulia tu mfano ndugu zetu Kenya hapa, club kama Gor Mahia,